Bwana Sakho, kwema kwanza,
Namshukuru Mungu, kwema sana, Mambo yanaenda vizuri kabisa.
mambo yanakwenda fresh. Bwana, safari inaendelea, mnyama Simba Sports tunaenda kwenye uzinduzi wa jezi Ngorongoro kule.
Ndio.
Tuambie una furaha kiasi gani kwanza kuungana na wanasimba wenzio katika safari hii, alafu pia tuambie matarajio yako ni yepi kuelekea uzinduzi huu wa jezi?
Matarajio yangu kwa kweli mimi ni makubwa sana. Kwanza namshukuru Mungu, safari tumeanza jana saa 5, tumefika hapa njia panda asubuhi hii kwenye mida ya saa 2:30 tuko hapa njia panda. Safari bado inaendelea na uzinduzi tunaenda kuzindua jezi Ngorongoro, na imani uzinduzi utakuwa ni mzuri kama safari nzima hii toka tumetoka hapa, watu wameshaini, wako vizuri, wanafurahia safari. Kwa hiyo safari itakuwa ni nzuri. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwanza, mambo ni mazuri, hatuna mtu yoyote labda aliyoumwa katika safari yetu, tunaendelea kuwa poa kabisa. Tunamshukuru Mungu kwa hilo. Uzinduzi wa jezi utakuwa ni mzuri, haijawahi kutokea. Sawa eh? Yaani tuseme sisi ni wabunifu. Hata Kilimanjaro tulivyoenda kuzindua kibegi cha Kilimanjaro cha jezi, nao kulikuwa hivi hivi, msafara wake ulikuwa ni mzuri, ila huu tumeuboresha zaidi. Viongozi wa Simba pamoja na msemaji wetu Ahmed Ally wanafanya kazi kubwa sana ya kuweza kubuni mbinu ya kila aina. Kwa hiyo tunashukuru sana sisi kwa hiki ambao tumepata bahati leo kushiriki pamoja na wenzetu. Tuko watu ni wengi sana, magari ni mengi ambayo tunaelekea Ngorongoro.
Sawa sawa. Bwana Sakho, pengine hii ni sehemu ya kihistoria kwako na kwa wanachama ambao pia wanashiriki safari hii.
Naam.
Tuambie ni experience ya namna gani kusafiri mabasi zaidi ya 7 mkiwa na wanachama wengi kweli kweli kwenda kuivamia mbuga yenye Simba, mnaenda kukutana na Simba wenzenu.
Safari yangu mimi ni ya kihistoria tuseme, kwa sababu safari ya kwanza ilikuwa ni Kilimanjaro. Safari ya pili ambayo ndio hii, bado ninazidi kuungana na wenzangu katika safari na matukio makubwa kama haya ya Simba Sports Club. Kwa hiyo nina furaha, ninashukuru sana kupata uzima tu kuungana na wenzangu ambao tunaenda kuivamia mbuga ya Ngorongoro kwa ajili ya kwenda kuzindua jezi.
Sawa.
Kwa hiyo mimi furaha yangu ni kubwa na ni kubwa sana, na ni historia yangu haitaweza kufutika mpaka nitakapotoweka duniani.
Sawa sawa. Jayrutty kama kawaida ameendelea kutoa vitu bomba kabisa kwa wanasimba. Msimu unategemea na kwenda kuwa jezi ya namna gani?
Ya msimu huu kwa kweli jezi itakuwa ni tamu. Yaani ninapozungumzia tamu inazidi asali, kwa sababu jezi hiyo ukivaa kukiwa na baridi utasikia joto, ukivaa kukiwa na joto utasikia baridi. Ni jezi ambayo ni ya kiwango cha hali ya juu. Jayrutty tumpongeze kwa kile anachokifanya, ni kitu ambacho anatufanya sisi wana Simba tutambe katika Tanzania hii, ardhi ya Mama Samia Suluhu Hassan. Tuendelee kutamba kwa sababu anatufanyia vitu ambavyo mimi sikutegemeaga kama Jayrutty anaweza akaleta basi bora, basi zuri la Irizar ameleta, na bado akatuambia tunaenda kuwaleteni jezi, hata ukienda kwa wakwe zako yaani unajisikia kama umevaa suti. Ukienda kwa wakwe unajisikia kama umevaa suti.
Jezi hiyo.
Jezi hiyo. Kwa hiyo sasa ukienda kwenye nyumba za ibada kama ni kanisani unajisikia umevaa suti, hiyo jezi ya Jayrutty. Ukienda msikitini unajisikia kama umevaa bonge ya kanzu nzuri ambayo imetoka Omani. Kwa hiyo ni jambo la kufurahisha sisi kama wana Simba, sisi kama mashabiki tunafurahi sana kuletewa jezi nzuri zenye quality nzuri. Ndugu zangu wanunue jezi. Na hii sasa nakwambia sasa mimi kama Sakho Simba tunaenda kila mkoa kupeleka jezi. Watu wa Moshi wasubiri jezi, tutawafikia hapa hapa, sio mpaka waende Dar es Salaam kuchukua jezi. Watu wa Mwanza wasubiri jezi, itafikia Mwanza. Watu wameshasambaa kila sehemu. Jayrutty kafanya mambo yake ni makubwa, tumpe kongole sana, tumpe hongera zake sana.
Sawa, asante sana.
Nashukuru sana.